Jeshi la Zimamoto limewataka wananchi kuchukua tahadhari dhidi ya majanga ya moto, lakini pia kutoa taarifa haraka kwa jeshi hilo ili liweze kukabiliana na majanga kabla ya kuleta madhara makubwa. Hii hapa taarifa kamili.
Mkuu wa wilaya Ilala Ng'wilabuzu Ludigija akizungumza katika uzinduzi wa wiki ya zimamoto na uokoaji baada ya kutembelea na kukagua mabanda mbalimbali ya utoaji elimu kuhusu namna ya kukabiliana na majanga ya moto, amesema majanga ya moto yamekuwa yakiathiri na kusababisha hasara katika jamii na kuwataka wananchi wa jiji la Dar es Salaam kuhakikisha wanatoa taarifa za majanga ya moto mapema kabla madhara makubwa hayajatokea.
Nitoe wito sasa kwa wananchi, wamiliki wa viwanda na mamlaka zote zinazosimamia ujenzi wa majengo mbalimbali, wamiliki wa vyombo vya usafiri kama nilivyotangulia kusema, viongozi wa serikali, dini, wananchi kwa ujumla katika mkoa wetu wa Dar es Salaam, kuhakikisha tunafahamu athari zinazotokana na majanga ya moto. Ndugu zangu, unajua wakati mwingine kikitokea kitu huwa tuko wepesi sana kulaumu. Tunasahau ule upande wa pili kwamba na sisi tulikuwa na lile jukumu.
Mkuu wa chuo cha zimamoto, kamishna msaidizi wa jeshi la zimamoto Kenneth Kombe amesema katika wiki hii elimu ya zimamoto na uokoaji inaendelea kutolewa kwa wananchi kupitia maonyesho ili wawe na uelewa namna ya kutoa taarifa na kukabiliana na majanga ya moto yanapotokea.
Maafisa na askari wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji wamefanya kazi mbili muhimu. Ya kwanza, jana tarehe 18 tumetoa kadi za bima kwa vijana au watoto ambao wamepata ajali ya moto katika mazingira mbalimbali katika hospitali yetu ya taifa Muhimbili.
Wiki hii tumeitumia sana kwa ajili ya kutoa elimu kwa umma, kuwahabarisha ni nini sisi kama wazimamoto na uokoaji viwanja vya ndege tunafanya na majukumu yepi ambayo tunatekeleza kwenye eneo hilo.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Na mtazamaji, hayo ni masuala ya majanga ya moto na taarifa za kuchukua tahadhari. Mtazamaji, hebu sasa tuangazie kwa ufupi katika uga.